Apostle Mukasa, umewahi kusikia nikisemwa kuhusu haya mambo ya vijana wa sasa ninaowasaidia? Reaction yako ilikuwaje?
Mheshimiwa, nimesikia sana
Ndio.
kwamba hapa pamekuwa ni mahali pa kupokea watu wa ovyo ovyo,
Watu wa ovyo ovyo, hao ndo Yesu alikuja kutafuta na kuokoa. Kwa hiyo tumefaulu, tumefaulu ama vipi? Tumefaulu ama vipi? Ehe, endelea, endelea.
kwamba watu kama mkali wao, watu kama wale wasanii, alafu na wadada wale wengine wamechora tattoo, kwamba unapokea watu wa aina hiyo ambao huku kwenye makanisa hawatakiwi.
Ndio.
Yani hapa ndipo kichaka chao cha kuja kujifichia.
Oh.
Kwa hiyo
Na mamisi je, hujasikia ile ya mamisi?
ya mamisi nimesikia, lakini wakawa wanasema kwamba unataka kufungua mradi labda wa kuendesha ile kama Miss Tanzania, kwamba unataka kuanzisha ile ya mamisi, kwamba wawe wanakuja labda unawa finance wanaendesha hizo zao za wamisi, lakini wanasema unafuga lugha nzuri wanasema unafuga watenda dhambi ambao wana rasta, sijui wengine wamevaaje, sijui mpaka wana
Ah. Ehe. Wana tena kabla hujamaliza, wale watu wa Sky One wale ningetaka ngoja. I said njoo. Wewe njoo. Mnaweza kunitengeneza watu wa Sky One nywele kama hizi? Niwe na nywele kama hizi. Nenda kwenye kiti. Endelea. Ehe. Nilikuwa najazia hapo aliposema rasta, kwa hiyo nikaona nikolezee kwamba sasa na mimi niwe na nywele kabisa kama hizi.
Kwa hiyo inaonekana kwamba wale wanaokataliwa makanisa yote hawaruhusiwi kuingia na vimini, hawaruhusiwi kuingia sijui na masuruale, hawaruhusiwi kuingia na zinaitwa bridge, kwamba wote hao ndio wamejaa hapa.
Ehe. Hapa.
Kwa hiyo nikasema basi yeye anafanya kazi kama ya Yesu, kwa sababu waliwakataa wakaenda kwa Yesu mpaka wakamfuta na zile nywele zao.
Yes. Hebu rudia hiyo hicho kisentesi, walifanyaje? Waliwaka.
Waliwakataa, lakini alipofika kwa Yesu alimiminia mafuta na wakamfuta Yesu kwa nywele zile zilizokataliwa.
Ehe. Zile zile zilizokataliwa.
Alafu Yesu akasema tendo kama hili mahali panapohubiriwa injili ya kweli litakumbukwa na kufanyika. Lakini Mafarisayo walisema inachukiza, kwani yeye kama ni nabii hawezi kuona huyu mwanamke anamgusa ni wa aina gani? Lakini Yesu akasema aliyesamehewa nyingi hupenda sana.
Yes. Na ndio maana hawa vijana na hawa watu wa aina hizo zote kusamehewa na Mungu wanapenda sana. Ndio ukikuta wanavyoimba hizi nyimbo, wanavyotaja jina la nabii mkuu with reverence, yani huwezi kuamini, huwezi kusema watu kama hao wanaweza kuongea kitu kama hiki. Ujue kwamba Mungu amejifunua kwao. Yeah. Nashukuru sana.